Kuma mwena wa Mukurwe-ini kaunti-inĩ ya Nyeri, na riboti ĩyo ndĩramenyithia atĩ nĩ tũkũmĩamũkĩra thutha wa mahinda matarĩ kũraihu. No rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa President William Ruto akoretwo agĩka kambĩini cia kũkarũgama ta president mwaka ũkĩte, na o ta kambĩini iria ingĩ ona yake ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Kuma kũbanga kĩama kĩerũ kĩa UDA, mĩcemanio icigo itiganĩte o mũthenya, aruna ake kwamũkana na manifesto yake ya ũkũria wa bũrũri no mamwe marĩa marĩ mbere yake. Ruto ararĩ na gĩikaro kĩa mwanya na mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura ũrĩa ũramũcereire mũciĩ gwake Sugoi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu.
Are you? Uko salama?
Salama kabisa.
Ehe. Karibu Sugoi.
Asante sana.
It's your first time here?
My first time here. Feel like telling you Ngai nĩ mwega.
Asante sana. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Thanks so much. Kupata muda wa kuzungumza na INOORO TV.
Habari ya INOORO?
Salama kabisa. Tunasukumana sukumana. Merry Christmas.
Merry Christmas to you, my friend.
Happy belated 55th day. Ulisherehekea by the way ama hesabu za mwaka ujao?
Nilisherehekea, nilikuwa Mombasa na watu wa huko, nikapata gegi. Yeah, I had the opportunity ya kusherehekea na Wakenya tofauti. Yeah.
Inamaanishaje kwako kucelebrate Christmas hapa Sugoi na majirani?
Well, unajua mahali mtu umelelewa, mahali unajuana na watu wa kijiji, umesoma na wengine wao, umeenda Sunday school na wengine wao, umechunga ng'ombe, eh? Umepeleka ng'ombe kwa dip kule kwa malisho na kwa dip, umeenda shopping center na wao, eh? Umeenda kununua mandazi pale. Na sasa unajua wengi wa hawa watu nilishiriki nao katika utoto na ujana, sasa ni wazee kama mimi, na sasa tuko na watoto na tuko na extended family, na sasa wengine watu wamehama, wa majirani wapya. So ni is a very good feeling, ni nafasi mzuri sana kama na inakuleta nyumbani, pale mahali ambapo you don't mambo ya kuwa naibu ya rais, mambo ya kuwa haya mambo mengine haya ya juujuu unayaweka kando, tunakuwa villagers.
Imekupatia labda muda wa kutathmini huu mwaka na zile pandashuka ambazo umekuwa nazo?
Lakini imenipatia nafasi mzuri pia ya kuwa na familia, wako hapa nyumbani, na nimepata nafasi ya kuongea na watu wa kijiji hapa, na in the process pia nimepata nafasi ya kuwaza mambo vile yalivyo, vile Mungu ametuleta ametufikisha hapa. Tumekuwa na mwaka mgumu kwa sababu ya mambo ya shida ya corona, uchumi, matatizo tumepata kama nchi na kama dunia, na kusema ya kwamba tumefikia Disemba ya mwaka wa 2021 ni hatua kubwa sana.
Na kwako haswa imekuwa mwaka ambao umekuwa na panda shuka za aina yake, polisi, utajiri wako, vifo, ume lose close members of your office. Gani ambayo ilikuwa ni panda shuka gani ilikuwa the most disheartening kwako huu mwaka?
Pale ukimpoteza mtu ambaye amekuwa ni mfanyikazi wako, anakusaidia kazi za ofisi, anasimamia wafanyikazi wa ofisi, hapo ni jambo nzito sana. Ken Osinde amekuwa ni mtu ambaye nilimemjua kwa miaka karibu 15 hivi, pengine hata 20 katika kazi zake za kwanza, lakini nilipata kuelewana na yeye zaidi wakati alikuwa balozi wetu kule Ujerumani, wakati nilitembea katika shughuli za kiserikali, na alikuwa mtu officer ambaye Ama mfanyikazi wa serikali ambaye alikuwa ni mtu wa kujitolea, alifanya kazi yake kwa bidii. That was really a very difficult time, not just for me but for many members of my office, because tulimpoteza officer ambaye alikuwa ni mtu shupavu.
But ile ilikuwa most dramatic ilikuwa kifo cha afisa Kenei mwezi wa 4. DCI alipromise atafanya kila kitu kuhakikisha kwamba uchunguzi umefanywa, umekamilika. Kufikia sasa, labda umepata taarifa yoyote kuhusu uchunguzi?
Kifo cha askari huyo Kenei, kwa wale wengi walijua ama walisema, nafikiri polisi wanajua ni kifo yake ilitokea kwa njia gani, lakini hawakutaka kusema kiini hasa cha kifo cha Inspector Kenei. Walikuwa wanajaribu kuitumia kisiasa. Ndio ukaona ile drama na sinema iliendeshwa pale, Oh, sijui kulikuwa na hii DCI mwenyewe akakuja hapo na sarakasi nyingi ambazo zilikuwa tu ni mbinu ya kisiasa ya kujaribu kuchafua jina langu na jina la ofisi yangu. Lakini unajua Mungu ni wa ajabu. Hiyo drama yote na sinema yote mpaka saa hizi hakuna chochote wamesema. Ilikuwa ni drama ya siku hiyo, iandikwe kwa magazeti, iwekwe kwa headline, oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Na hata hiyo mambo yote ya kesi, ati kulikuwa na sijui watu walikuja kwa ofisi yangu, sijui wanajeshi, sijui nini. Hiyo kesi ilitupwa juzi kwa kukosekana kwa maana na hiyo kesi, kwa sababu ilikuwa ni ukora, inafanywa kuhujumu ofisi ya naibu wa rais kwa minajili ya kisiasa. Death is not something you want to use to dramatize politics, and theatrics around politics and watu wafanye siasa ya sera. Hakuna haja ya kwenda kutumia kifo ya mtu kujaribu kuendesha sinema ya siasa. Na unfortunately, that's the Kenya we live in. We have to deal with it.
Ile kitu ingine imekuwa kubwa mwaka huu ni tuanzie hapa chini alafu tupande juu. Ukapata fursa ya kuambia Wakenya tena bottom up ni nini, away from sasa utamu ya siasa yenye tumekuwa nayo huo mwaka. Bottom up ni nini, Mheshimiwa Naibu Rais?
Bwana Waweru, kwanza nataka tutofautishe mambo mawili. Unajua tumepata kejeli nyingi kwa mambo ya wheelbarrow. Oh, unajua Deputy President yeye amesoma, ati sasa anataka kupatia vijana wheelbarrow. Oh. Unajua siasa pia iko na utapeli mwingi. Yeah? Hakuna mahali sisi tumesema tutapatiana wheelbarrow kwa mtu yeyote, wacha vijana. Wheelbarrow ni alama, just a symbol of any party. Kuna chama iko na wheelbarrow punda, kuna chama iko na wheelbarrow kuku, kuna chama iko na wheelbarrow chungwa, na all manner of things. Sasa hakuna mtu amepatiana chungwa kwa sababu eti ni alama yao. Wengine wako na alama hata ya simba. Sasa kuna mtu anapatiana simba kwa hii mambo ya siasa. Unajua ile sarakasi tuko naye. So watu wanaenda tu wanatunga ukora ya siasa kujaribu kusema mambo ya sivyo. Wheelbarrow ni alama tulichukua kwa sababu ni alama ya kazi. Utapata wheelbarrow kwa nyumba ya deputy president. Utapata wheelbarrow kwa nyumba ya mtu ambaye hata hana kazi, lakini ako na wheelbarrow hapo nje, inamsaidia kazi. Wheelbarrow inaweza kusaidia kazi ya shamba, inaweza kusaidia kazi ya ujenzi, inaweza kusaidia kazi zote. So ni alama tu kama vile alama zile zingine. Tuache alama kando na tuwaambie wapinzani wetu kama wanataka tuongee mambo ya alama, watueleze Sisi tutakuja na maelezo yetu ya alama yetu ya wheelbarrow, wakuje na yao ya kuku, wakuje na wengine wa simba, wakuje na wengine wa sijui kifaru na hiyo ingine. No problem. We will have a discussion about wheelbarrow, about symbols of parties. But that aside, hiyo tuweke kando. Let us talk about the agenda we have, the principle ile tuko naye, ile mpango tuko naye ya bottom up. Na nikizungumzia mambo ya bottom up, sio ati ni mambo tumetoa tu kwa sababu ya siasa. It is a proven economic model. Yaani ni model ya uchumi ambayo imefanyiwa utafiti, inaeleweka na inafanyika katika sehemu zingine za taifa, za dunia, ikiwemo Marekani. Rais wa sasa wa Marekani Joe Biden, mfumo wake wa uchumi ni kama huu wangu wa uchumi. Yeye anasema mfumo wake ni bottom up, middle out. Yetu ni bottom up. Unasikia my friend? Kwa sababu hatujajenga the middle class ya kutosha ndio tuweze kubeba ile uchumi ambao uko juu. Wakati tumetengeneza mpango wa Big Four tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, tulitengeneza mfumo ambao ungewainua wengi walio chini, ya tuweze kubeba Kenya ya watu wengi, sio watu wachache. Na kwa sababu nilishiriki katika ile kupanga mpango wa Big Four. Big Four tumepanga tukiangazia sana vile tunaweza kufanya mambo ambayo yatainua wale walio chini, walio wengi. Hatukulipatia jina bottom up. Mimi ndio nimekuja nikaifikiria vizuri, nikasema kuna mambo tulikuwa tumepanga katika Big Four. Na hata kabla ya Big Four kuna mambo tulikuwa tumepanga kama serikali tukianza 2013. Tukasema wacha tujenge msingi. Tukasema tutajenga reli, tutajenga mabarabara, tutaunganisha stima na tutaweka msukumo kwa mambo ya elimu, especially tupanue elimu ya technical training, ndio tuweze kuwapa vijana wengi masomo ya ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote, ili tuwapange katika nafasi ya kutusaidia kuendesha mpango wa maendeleo wa taifa letu la Kenya. Tukafanya awamu ya kwanza ikaenda vizuri. Awamu hii ya pili ambayo ilikuwa ni mpango wa Big Four tulikuwa tunalenga mambo kama manne na nimeongezea matatu muhimu, nimeongezea mawili ndio iwe big, ndio iwe bottom up. Mpango yetu, kwa sababu changamoto kubwa katika taifa letu la Kenya ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni unemployment, ukosefu wa kazi. Jambo la pili ni cost of living, yeah? Na jambo la tatu ni mambo ya matibabu. Ukitathmini, ukifanya ile survey ya what are the priority investment areas ya administration ambayo inataka kuinua watu wote. So katika mpango wetu wa Big Four tulikuwa tumepanga tukasema tunataka kuegeza pesa nyingi ya serikali katika awamu hii yetu ya pili ambayo bahati mbaya haikuwezekana, katika mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing. Hizo sectors nne ikiwa ndio katikati, kutakuwa na sectors zingine ambazo zinafuatilia. Na hii kuegeza katika hii sekta ilikuwa ni target yake tupate nafasi za ajira Ikiwezekana kati ya milioni 2 na milioni 4 kwa vijana wetu wa Kenya ambao ni wengi. Kila boma katika hii kijiji ya Sugoi, ukienda katika kila boma hapa utakuta watoto wawili watatu wamekamilisha shule, hawana ajira. Na sio boma ya Sugoi, every village in Kenya iko na tatizo hilo ya? Na kama hatuwezi kufikiria kama serikali vile hawa vijana watatu wanne kwa kila familia wamekamilisha shule, mmoja ako na certificate, mwingine ako na degree, mwingine hata ako na diploma. Tusipopanga vile hawa vijana watapata ajira, tutawapoteza hawa vijana.
Lakini wapinzani wa bottom up wanasema is good on paper, lakini haiwezi kuwa practical ama accomplished vile unaipanga kama hatujaziba mianya ya corruption. Na wanasema kwamba wewe uko na weak policies ama policies ambazo hazieleweki ikifika ni kupigana na corruption.
Mpango yetu ya bottom up has a corruption foolproof anti-corruption mechanism. Matatizo makubwa ya taifa letu la Kenya ni kwamba hatuna mpango ambao unaeleweka, ambayo inajulikana, ambayo kila mtu anaifuatilia. Ndio tuna create gaps ya wizi wa pesa ya umma. Lakini kama tuko na mpango taratibu sawasawa, mpango yetu kwa mfano ya mambo ya mabarabara, tumefanya barabara kilomita 10,000 kwa sababu tulikuwa na mpango clear. Haujasikia ya kwamba tumekuwa na mambo ya ufisadi kwa mambo ya barabara. Tumejenga 170 technical training colleges in Kenya kwa sababu tulistandardize, tulisema huwezi kwenda kujenga TTI hapa utuambie ni milioni 50, alafu uende ujenge pale utuambie ni milioni 300. No. Na hiyo ndio ilikuwa mpango ya zamani. What did we do? We standardized. Kama ni barabara, tulisema huwezi kulipwa kama hujaweka lami juu yake. You are paid in terms of landmark, milestones. Tulitengeneza sheria ambayo iko foolproof, iko na milestones ya kusema ukitengeneza 10% unalipwa, ukifika 20% unalipwa, ukifika 30% unalipwa. That is why our road construction program is devoid of corruption, because there is no loophole for anybody to steal anything, because you will only be paid once you do what is required of you by the law. Same thing with our TTI. We created a standard. Na hizi TTI zote tumejenga 170. Tuliweka a fixed price kwa sababu tulitengeneza a one model. Mahali ukora inatoka ni kuambia kila mtu kwenda tengeneza TTI yako model ambayo unapenda. Wanaenda wanatengeneza ukora, kona, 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 inapotea. Inasonga to the next one. So yetu tunataka ieleweke from the beginning vile tutapanga hiyo taratibu na kila Mkenya ahusishwe katika hiyo mpango yetu. Na jambo la mwisho, imani yetu kwa the system ambayo ina ama institutions ambazo zinapigana na ufisadi. Sisi tunaamini katika bunge huru. Bunge ifanye kazi yake bila ya kushurutishwa. Tunaamini katika ofisi ya DCI ifanye kazi bila ya kupatiwa maelezo ya kisiasa. Ofisi ya EACC ifanye kazi yake bila ya simu ya kutoka mtu yeyote. Mahakama zetu zifanye kazi yao na independence iliyoko. Wale ambao tunashindana na wao wanaelewa msimamo wetu. Ukienda judiciary today, it is our team that defends the independence of the judiciary.
It is our team that defends the independence of all these institutions. Hata wakati hawa watu wa BBI walijaribu kusukuma mambo ya ombudsman, kujaribu kusukuma mambo ya kulete mambo ya confusion kwa mambo ya executive na mambo ya judiciary, we stood firm because we believe in institutions. Unakuta mtu anasema yeye atapigana na ufisadi, kumaanisha he doesn't think about the independence of the institutions. What did we do as an administration kama Jubilee? Tulifanya hivi, tukasema EACC, mnahitaji vifaa gani? Wakatuambia tunahitaji wakili 100. Tukawapatia pesa ya kuajiri. Wakasema tunahitaji vifaa hizi, tukawapatia pesa wazinunue. Tukaenda kwa ofisi ya DPP. What do you need for you to discharge your responsibility independently? Mimi ninaamini kupigana na ufisadi ni kuempower institutions ambazo kazi yao ni kupigana na ufisadi, ili wafanye kazi hiyo bila ya kutumia hizo vitengo kufanya siasa. Leo katika Kenya, my friend, what's going on? Leo it is common knowledge everywhere kwamba inatumika katika njia ya kisiasa. Wewe kama una support upande huu wa siasa, unawekewa kesi, hata kama sio kesi haina maana, unasukumwa kotini. Hiyo kesi inakaa kotini miaka 4, inaanguka, inapotea. Huyu mwingine anasukumwa, huyu mwingine. Do we really, is that a fight against corruption, or it is the politicization of corruption and the weaponization of corruption as a tool of politics?
Jumatano hii wabunge wanarudi kule bungeni, mswada ama kubadilisha sheria ya vyama vya kisiasa. Umekuwa against those changes. Kabla hatujaongea mambo ya numbers, kwa nini unapinga marekebisho ambayo yanatarajiwa kufikishwa bungeni Jumatano hii?
Hatujapinga marekebisho yoyote. Sisi tunataka sheria, na nawauliza wabunge wote, wale wa upande wetu na wale wa upande ule mwingine, kila mbunge ajue sheria nzuri ni sheria nzuri kwa kila mtu, sheria mbaya ni sheria mbaya kwa kila mtu. So ile tunataka bunge ifanye ni ipitishe sheria mzuri. That's all. A fair law for everybody. You know? Hatupingi mambo ya watu vyama kutengeneza coalition. We have no problem with coalition. Hatuna shida na coalition. Ile shida hiko ni kusema ya kwamba lazima hii coalition itengenezwe 6 months before the elections. Why 6 months? You know, somebody must reasonably tell us why 6 months? Why not 3 months? Why not 2 months? Why not 1 week? Why not even post-election? You know, there must be a justifiable, na wabunge watajadiliana, wakubaliane. Okay, niko huru kutengeneza coalition na vyama, lakini mbona unataka kunipimia hewa kusema lazima nitengeneze hii coalition saa hii? Na ni kwa sababu wewe uko na njama yako, unakuja kutengeneza sheria ili kutimiza njama yako. Why? You know, sheria haitengenezwi kwa njama ya mtu ama kwa njama ya kundi ya watu. Sheria inatengenezwa kwa minajili ya Wakenya wote. So tunataka sheria itengenezwe kwa njia mzuri, na pia hatutaki eti registrar wa political parties awe ndiye mwenye kuamua ati wewe ni wa chama gani. That's giving too much power to one person. Kwa sababu saa hizi Wakenya wengi, hata wewe Waweru, pengine wewe umewekwa katika chama ya sijui Agano. Many Kenyans saa hizi wanalalamika ati wamewekwa katika chama, mtu ambaye hujakuwa mwanachama wa hiyo chama, huja apply mahali popote ukuwe mwanachama, lakini katika ile mambo inaendelea kule kwa ofisi ya registrar, watu wamerundikwa kwa vyama ambazo hawako ndani yake. Sasa tukisema registrar ndiye atakuwa anaamua nani ni wa chama gani, pale kutakuwa na A lot of injustice, kwa sababu mtu unaweza kusimama mwisho, badala ya wewe kupatiwa certificate unaambiwa hapana, lakini wewe si wa chama hii, ni wa chama ingine. So tumesema powers ya mtu mmoja isiwekwe uwezo mkubwa kwa ofisi moja. Lazima kuwe na system ya checks and balances. Kama huyu registrar atapatiwa uwezo wa kuzidi, basi kuwe na board ya watu ambao watamsimamia, ili mtu mmoja asiwe tu ni wa kuamua. Akitaka kuumiza Waweru anakuweka kwa chama hii, ukikaa hapo siku moja na tukutoa hapo anakuweka kwa chama ingine. Kila chama iwachwe kusimamia wanachama wake. Isisemekane ati wanachama wa chama ya UDA ati mwenye kuamua kwa mfano ati ni registrar. Hapana. So those are the things we are saying lazima irekebishwe. Na mimi nataka nikuambie ya kwamba mimi vile ninavyoona ni kwamba kutakuwa na maelewano kule bunge, kwa sababu wabunge wengi ni watu reasonable na wabunge wengi watakubaliana. Na mimi natarajia ya kwamba tutakuwa na win-win, give and take. Tuelewe ya kwamba hapa registrar tumpatie uwezo wa kutosha, lakini usizidi. Hapa katika mambo ya coalition tukubali isiwe 6 months, iwe ni 3 months, iwe ni 2 months, lakini pia kuwe na uwezekano wa kufanya coalition post election. Mtu asiseme the only time you can do a coalition is pre. Why? You can also do a post-election coalition. It happens everywhere in the world. So hiyo ni mjadala ambayo lazima iendelee pale bunge. Lakini unajua ni nyinyi katika vyombo vya habari mnasema, oh, kuna mashindano makubwa sana kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga on one side na William Ruto na kundi yake ya pande hii on this other side. Na ni ile tu kutafuta sheria nzuri ambayo itatumikia kila mtu na kutumikia nchi ni gani?
Wasiposikizana kutunga sheria mzuri, utatumia namba zako kusitisha jambo hilo?
Sisi wote tunatarajia ya kwamba kutakuwa na maelewano. Kama hakutakuwa na maelewano, itapigwa kura kule bunge. Ile kura ambayo itakuwa ile sheria ambayo itakuwa imepitishwa kupitia kwa kura nyingi ndio itapelekwa kwa rais kufanywa kuwa sheria. Na kama kuna vipengele kule ndani ambazo zitakuwa kinyume ya katiba, wengine wataenda kotini. Na tumeona sheria nyingi zikitupiliwa mbali na kotini kwa sababu imeenda kinyume na katiba ya Kenya.
Hapo pa parties na coalitions, kwa nini unasisitiza kwamba hutaki kushirikiana na vyama vingine, especially Mount Kenya? Unataka kila mtu mwenye anakusupport akuwe wa chama cha UDA.
Hiyo ulitoa wapi sasa? Ulisikia wapi hiyo?
Ukienda kama wakati ulikuwa Migori, sababu nilikuwa na wewe, haukuwa na shida na gavana wa Migori akiwa na chama chake cha PDP. Ume extend hand of friendship kwa Musalia Mudavadi, sidhani umempatia sharti la kumaliza chama chake. Lakini ukikuja kwetu, watu kama Moses Kuria wa CCK, watu kama Mwangi Kiunjuri wa TSP, wanasema ni kama hauko receptive kwa idea that wakuje mtengeneze coalition wakiwa kwa vyama vyao, sababu unajua wengi wao bado wako kwenye hangover za nominations za Jubilee za 2017.
Sasa number one, na ni vizuri umeuliza hilo swali. Number one, hakuna siku, kwa sababu nasikia watu wengi wanalalamika, oh, unajua UDA wametupatia masharti ati tufunge vyama vyetu. Hakuna siku nimesema mtu afunge chama yake. Hakuna mtu nimemwambia, ukiuliza Mwangi Kiunjuri, ukimuuliza Moses Kuria, hakuna mtu nimemwambia wewe ili ufanye kazi na mimi lazima ufunge chama yako. Lakini mimi niko na sababu ya kujenga chama ya UDA kama chama ya kitaifa. Ile mambo ambayo siwezi kukubali ni kwamba nikuwe na urafiki na wewe alafu uniambie hapa huwezi kuendesha mambo ya chama ya UDA.
Ati uende tuweke mpaka ati kona hii ni chama yangu, wewe. UDA is a national party, ni chama ya kitaifa. Hata wakati mimi naongea na Musalia Mudavadi, vile namuuliza in that same meeting, mimi natangaza na promote chama ya UDA pale pale Mbale outside Musalia's house. Mimi nawaambia watu chama ambayo itatengeneza serikali kwa mapenzi ya Mungu, na mimi nawarai muingie kwa chama, ni chama ya UDA. Hujasikia nikienda kumwambia ati waingie kwa chama ya ANC ati ndio wakuje UDA? Hapana. So wale wote ambao tutashirikiana na wao, unajua shida, mahali shida iko ni kwa sababu watu wengi wanataka kutuambia ya kwamba tunataka tufanye kazi na nyinyi, lakini tuwe na mpaka. Nyinyi hamwezi kuweka candidate hapa, hamwezi kuweka candidate hapo. Shida ya mpango kama hiyo ni kwamba sisi tuko na chama ya kitaifa na hatuwezi kufungia wanachama wetu katika kila sehemu ya Kenya wasimame kama wanachama wa UDA na wapiganie kiti chochote kama chama ya UDA.
As you build that future and that national party, the probably what we would call the elephant in the room in Mount Kenya is the question of UDA nominations. Despite your constant assurance zitakuwa free and fair, bado kuna watu wako na maswali, and then wako na twofold question. One, kuna wale ambao wamekuwa loyal na wewe all along, zile mashida zote umepitia wamekuwa nawe, kina Rigathi, Ndindi, Alice Wahome, kuna wao wamekuwa na wewe already, wamepata direct nomination na UDA.
Nani akisema?
No, nauliza, already hao watapata special treatment hata kama hawana nomination?
On the matter of nominations, I will take personal responsibility because I have the experience, I have the knowledge, I have the understanding. I have ran these nominations for the last 25 years, and I have sufficient experience to make sure that the nominations will be free and fair. In any case, the nominations will actually build or destroy the party, right? And my intention, together with the friends that many friends across the country that I work with, is to build a solid national political party, not for us, for today and for posterity. And I have told everybody, and I want to appreciate people who have walked with me this journey. They have made huge sacrifices. Many of them have been harassed. They've been removed from this committee, that committee, this position of leadership. Some of them have been taken to court. Many people have suffered through this journey. The only way to reward friends is not to give them a ticket. You can even give your friend a ticket, but if anguke naye, you will never find in our team in UDA anybody saying, "I want a direct ticket." Even the best of our members. I was in Nyeri with Rigathi Gachagua, and he was happy. He was saying, "Please, wale wanataka MCA wakuje, wale wanataka kiti ya gavana wakuje, wale wanataka hata kiti hii yangu ya mjumbe wakuje, everybody waje wakuje wa." And I go to many meetings where sitting members of parliament who are my friends are introducing their competitors to speak in meetings. That is the spirit that I want to encourage and build as we do in a team.
The running mate. It's another make or break scenario. Unaangalia mtu wa aina gani? Ni wakati wa wanawake sasa, ni wakati wa vijana, ni wakati wa mtu mwenye hatujui, mwenye ako ukweli ukweli kule bottom, mtu anatoka Mount Kenya.
A running mate is a very important person, yeah, in any setup. And you want a running mate who understands the whole metrics of the party, appreciates the amount of load we all have to carry, and knowledge of what the job entails, And it is not an easy decision to make, and it is not a decision that can be made by an individual. Of course I will have the final say, but there will be a consultative process. So kwa sasa sisi tumesema badala ya kuongea mambo ya vile tutapanga nani atakuwa running mate, tutapanga serikali namna gani, kwa sasa tunataka kwanza Wakenya waelewe mpango ya UDA, mpango ya serikali ya UDA ambayo itawafaa wao. Mimi nataka mtu akitoka nyumbani aende apige kura kwa maslahi yake, ajue napiga kura ndio mtoto wangu apate kazi, napiga kura ndio nipate kadi ya NHIF ambayo nitakuwa natumia kulipa gharama yangu ya matibabu. Naenda kupiga kura kwa sababu nataka biashara yangu, nipate pesa ya kuendesha biashara yangu na nipate mahali pazuri pa kufanya biashara yangu.
Kuna wale wanasema hiyo ni ile mpya nimeanza kusikia Mount Kenya ya kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais ni mtu wa makasiriko, mtu wa revenge. Mkimchagua kitaumana, especially wale Wakikuyu wako diaspora. William Ruto akakuwa president wa tano wa Jamhuri ya Kenya, atakuwa rais wa aina gani?
Sijafika jana kwa kiwango ya kwa hii uwanja wa siasa. Ninaeleweka. Mimi si malaika, mimi ni binadamu. Siwezi kusema mimi ni 100% perfect, yeah? Lakini mimi ni mtu wa bidii, yeah? Na ni mtu wa kujitolea. Hakuna mtu atakwambia William Ruto ni mtu lazy ama hana mpango ama hana njia ya kuamua, yeah? Na ukitaka, kabla hujaondoka hii Eldoret, zungumza na hawa watu wa kutoka Central Province ambao ni majirani zangu, ama hata ukitoka kwa geti yangu hii about 1.5 kilometers hapa chini kuna jirani wangu anaitwa Mushemi. Unaweza kupitia kwake ukamuulize, huyu Bwana Ruto jirani wako ni mtu wa aina gani? So, ndio upate first hand experience. Lakini vile umesema, mbali na hiyo fununu ya kusema oh, unajua William Ruto ni mtu wa makasiriko, ni kwa sababu wameshindwa na ile mambo yote wamekuwa wakisema. Si unajua Waweru walikuwa wanatangaza William Ruto hawezi kufika kwa ballot, si walikuwa wanatangaza eh? Haya, miaka ikaenda, miaka ikaenda, handshake hawawezi, hakuna vile unaweza kushindana na serikali. Tuliwashinda Msambweni? Hatukuwashinda. Tuliwashinda Juja, tuliwashinda Kiambaa, eh? Walikuwa wanatuambia. Sasa wamehamisha tena, hawasemi tena ati William Ruto hatakuwa kwa ballot. Wanasema William Ruto atashinda, lakini hatatangazwa, si ndio wanasema? Ndio hata nilikuwa jana na rafiki yangu mmoja alinitembelea kutoka Busia, akaniambia sasa hiyo ndio wanaendesha huko, wanasema William Ruto atashinda, there is no doubt, na kundi ya UDA itashinda, lakini deep state na system na hii sijui nani hawawezi kutangaza yeye na hawawezi kuruhusu yeye. Sasa mimi nataka niwaambie Wakenya hawa wote, hii kitu inaitwa deep state, sijui system. Mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama kungekuwa na deep state na system, mimi ndio ningejua. Unanielewa? Kama kungekuwa na deep state na system ambayo inaweza kufanya mambo ya uchaguzi, uchaguzi wetu 2017 haingebadilishwa na koti, hata ingawaje tulishinda, lakini si ilibadilishwa kukiwa na system, tukiwa na deep state. Hatungeshinda Msambweni, hatungeshinda Juja, hatungeshinda Kiambaa. Yaani wewe unataka kuniambia kama kungekuwa na system na deep state, wangeruhusu UDA ishinde Kiambaa? Wangeruhusu?
Sasa mwisho utasikia hii watu baada ya sisi kuwashinda na hata baada ya sisi kushinda uchaguzi na tuchukue serikali, sasa watapindua tena, watasema William Ruto na UDA hawawezi kupata round 2, hawawezi kushinda mara ya pili. Hapo ndio wataelekea baada ya sisi kushinda hawa. So hapo ndio itaenda.
Upande mwingine wanakulima sana wakisema vile ulibetray president, vile ulitoka kwa agenda yenye mlikuwa nayo 2013, 2017, lakini wewe muungwana na ungwana wako hutaki kuzungumza.
No. Unajua rais hata mbali na hii mathogodhanio mingi hapa ni rafiki yangu. Mbali na hii mambo yote hapa bado ni rafiki yangu. Na mimi na rais hatushindani. Yeah? Mimi nashindana na hawa wengine hawa. Na unajua wengi wao wa hawa ambao wangeshindana na mimi hawataki kushindana na mimi directly, wanaenda kujificha nyuma ya rais. Hawa watu hawa wanaenda kujificha nyuma ya rais. Oh, unajua sisi ni watu ya handshake, sijui nini nini, wanakwama huko nyuma kwa sababu hawataki kuniface mimi directly. Kwa sababu katika hii mashindano, pengine nimalizie hapo. Hii mashindano vile mimi ninaona inahitaji mambo mangapi? Mambo matatu. Inahitaji mtu mwenye agenda. Inaeleweka Kenya mzima. Agenda yetu kama UDA na mimi kama kiongozi wa UDA. Number one, agenda yetu kwa ujumla ni bottom up. Ajira kwa vijana, biashara, tupange biashara ya wananchi, tupange kilimo, tupange universal health coverage, tupange savings. Hiyo agenda inaeleweka kwa Wakenya kufikia sasa. Agenda ya wale wengine wewe pengine unajua, mimi sijawasikia. Jambo la pili, inahitajika track record. Yaani kujulikana wewe umekuwa kiongozi. Hakuna mtu malaika ametoka juzi mahali popote kwa hii watu wote. Ya? Kila mmoja wao amekuwa either waziri mkuu, naibu wa waziri mkuu, naibu wa rais kama mimi. Kila mtu akuje na track record yake. Mimi naweza kutetea track record yangu nikiwa naibu wa rais. Right? Nimesaidiana na rais, tumejenga reli, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga Technical Training College 170. Naweza kuendelea na kuendelea. Hawa wengine wakuja watueleze track record yao ni gani.
Hatuwezi maliza mazungumzo yoyote ukiongea na eneo la mlima kama hujaongea mambo ya kilimo. Kuna kitu ambacho Mheshimiwa Rigathi alikuwa akisukuma mwaka uliopita, inaitwa guaranteed minimum returns kwa kahawa, majani chai, maziwa. Msimamo wako ni upi?
Mambo ya guaranteed minimum returns ndio njia ya pekee ya kuweza kuhakikisha ya kwamba kila mkulima akienda shambani anajua nikipata maziwa lita 1 nitapata pesa kiasi hii. Ndio yeye aweke bidii akijua hiyo kazi yake haitaenda hasara. Na unajua tayari tulikuwa tumepanga ndani ya ile mpango yetu ya Big Four kuegeza pesa nyingi kwa sekta ya kilimo, kwa sababu pale tutapata mambo matatu tukiwekeza pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Pale tutapata number 1, bei ya chakula katika, tukisaidia mkulima kuzalisha zaidi, bei itakuja chini, tutaondoa shida ya njaa. Jambo la pili, tutapata raw material ya kuendesha viwanda zetu ambazo zinatumia raw materials ya kilimo, na pale pia tutapata nafasi nyingi za kazi. Na number 3, tutapata pesa ya export ya ile mazao tunauza katika nchi za nje. Tutapata pesa ya foreign exchange ambayo itatusaidia kuendesha. So there is every reason, tuko na sababu ya kutosha ya kusaidia huyu mkulima na kumpatia bei ya sawa ya Majani, ya kahawa, ya maziwa, avocado, mboga, whatever it is, we have enough reason to put public money and to provide a guaranteed price, ili mkulima wakati anaenda anajua nitauza maziwa yangu shilingi 50, nitauza kahawa yangu isirudi chini ya ile twice or three times what I am getting at the moment. Chai vile vile. So kama kuna sehemu moja, na umesikia mimi nikizungumzia hapa mambo ya kilimo, ni kuhakikisha ya kwamba kila mkulima anapata mapato ya kutosha na insurance ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata mapato ya kutosha ni kuweka guaranteed minimum return.
Naibu wa Rais William Samoei Ruto, asante sana kwa kuzungumza na INOORO TV.
Nimeshukuru sana Bwana Waweru, na karibu katika kijiji yetu hii, na nashukuru sana kwa kuchukua muda wako kunitembelea, na mimi nawatakia heri, nawatakia mwaka mpya wenye fanaka. Salimia kituo yako ya INOORO.
Hau ndio tugukinyia ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mũnini wa president kuma mwena wa Sugoi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Salimia Nyambura.
Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma INOORO hwaĩ-inĩ. Njoroge James, thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya INOORO TV. Gĩai na ũtukũ mwega wĩiyũirwo nĩ irathimo na thayũ wa Ngai. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui.